Sasa hivi Wakikuyu hawawezi andamana, wanatamani kuandamana lakini wawezi, hawana ujuzi wa kuandamana. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Thank you so much TNC Kenya. Karibu sana tuweze kuchambua story ya Rigathi Gachagua. For those people ambao mna join sasa hivi guys, Kenya sasa hivi mambo haiko sawa. Rigathi Gachagua ameweza kuimpeachiwa akiwa hali mahututi kwa hospitali. Na the reason yenye imefanya Rigathi Gachagua aimpeachiwe na maseneta ni kwa sababu wakati aligonjeka ama wakati alishikwa na heart attack akakimbizwa hospitalini, alifuatwa na maloya wake. So senator wali feel offended, waliona ni kana kwamba wamedharauliwa kuachanishwa hapo, wakaona hii ni kitu ambayo ilikuwa staged. Unaona, kwa sababu Gachagua hakuna siku ashawahi gonjeka, na hii muda yote wamekuwa wakiongea story ya Gachagua, hakuna siku ashawahi kuja na barua wakasema ati Gachagua ana suffer from this disease. Unaona, this is the reason why our masenata wameamua kuimpeach Rigathi Gachagua kutoka kwa strong room. Waliitana kwa meeting, wakakaa chini na wakadecide ya kwamba huyu mtu aende, huyu mtu ni mjinga, huyu mtu anatudharau, na wakaamua kumuimpeach. Ukiangalia Amason Kingi, speaker wa Senate, aliweza kukuja na akaelezea Wakenya ya kwamba Rigathi Gachagua is hereby impeached. Unaona? So imagine wewe umeenda hospitalini umeimpeachiwa kama haujui, unatoka hospitalini kama wewe sio vice president. Ni uchungu sana sasa hivi Wakikuyu wanaomboleza, watu wa mlima wanaomboleza. Na unajua watu wa mlima hawajui kuandamana. Ingekuwa ni Raila Odinga mwenye ameimpeachiwa, sasa hivi Wajaluo wangekuwa kwa barabara. Lakini Wakikuyu hawajui kuandamana, hao wanaandamananga tu na mdomo kwa mtandao ama kwa makanisa. Na unajua sauti ya watu kama hao ni kama tu kupigia mbuzi gitaa. Ni kama tu sauti ya chura haizuii ndovu kunywa maji. Unaona? Juzi mliona hapa hivi mkubwa wa Mungiki alikuwa ametembelewa na polisi, akakuwa warned, akaambiwa ya kwamba tunajua unapanga uhalifu. Kumbuka we ulikuwa ni mkubwa wa Mungiki, na wanahofia sasa hivi kwa sababu wanafinya Wakikuyu, huenda Mungiki watarudi. Sasa hivi Kimani Ngunjiri, rafiki mkubwa sana wa Rigathi Gachagua, alienda kutembelea Rigathi Gachagua wakiwa na Gathoni Wamuchomba pale kwa hospitali, wakafukuzwa, wakaambiwa hamwezi mkamuona kwa sababu alikuwa kwa hali mbaya. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kumuona mungoje mpaka kesho. Ngunjiri alishtuka, alilia. Walikuwa wameandamana na wakina Cate Waiguru. Cate Waiguru mwenye alitumika wakati wa kampeni, alikuwa na tusi President Uhuru Kenyatta left, right and center. Alikuwa pale, na hata wakati Ruto walichukuanga serikali, Cate Waiguru alirushanishwa nje, hakuwahi pewa kiti yoyote, aliwachanishwa na madharau. Na wao ndio walikuwa wanatukana President Uhuru Kenyatta vilivyo. Ngunjiri alikuwa anaongea maneno ya uchungu akisema vile ambavyo familia ya Uhuru Kenyatta imewafanyia unyama, iliwadhulumu, imewatesa. Watu waliwasikilia huruma mpaka wakaamuanga kuiba kura na fujo. Juu walijua Raila kukuwa president na Martha Karua kukuwa vice president, hiyo ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa watu wa UDA.
Kwa hivyo hawa watu walifanya juu chini mpaka waka make sure Ruto amekuwa president. Hawakujua ya kwamba siku itafika na watakuja kutembelewa, manake kila mtu hatabeba msalaba wake yeye mwenyewe. Sijui kama unanipata vizuri, TNC Kenya.
Nakupata vizuri sana, Jackson. It's very sad. 'Cause kama ni mimi nilikuwa naulizwa, yani tungesema tu venye inasemekana kufa makanga, kufa dereva wote. But saa hizi it's very very sad. Sisi kwanza, sisi kama Wakikuyu, kitu ya kwanza, mtu kama Ruto tulimpatia chance, tukasema ule wema alitutenda hatutasahau kama binadamu. Jackson, kama mtu amekupatia embe ama kama mtu amekupatia maji, ile time uko na kiu, mtu akupatie hiyo kikombe ya maji, Jackson, huwezi sahau ati ule mtu siku moja aliniokolea. Sasa sisi tulikuwa hivyo, tukasema huyu Ruto alituokolea na tukaamua tutamshika mkono, tukasema Uhuru akienda nyumbani lazima tumpatie nani? Ruto, hata kama hiyo serikali haikuwa nzuri, cause hiyo serikali sisi tulikuwa tunasema si nzuri, but sisi, acheni niwaambie Wakikuyu, it's the high time twende kwa Uhuru tumuombe msamaha, atusamehe. Cause acheni niwaambie, saa hizi sasa ndio nakumbuka, like acheni niwaambie, mtu kama Uhuru akiingia, ukiangalia ile side yote ya Central, mahali kwingi hakukuwa na stima, barabara zilikuwa mbovu, eh? Mashule, lakini alitengeneza aka make sure Central iko sawa. Lakini sisi tukasema okay, we enda, hakuna kitu umefanya. Sijui kama tulikuwa tunataka tupewe pesa na mkono ama ilikuwa aje, 'cause watu walimkataa na wakamkataa na wakakataa hata kumsikia hata kidogo. Tukasema cause tulipromise huyu jamaa, acha tuende kwake tumuvishe, eh? Tumpatie uongozi atuongoze, cause alitushikilia mahali na roho moja tukampatia. Kumbe Uhuru alikuwa ameona. Uhuru alikaa chini akaona hapa kitakuja kuramba wa Kenya. Na let me tell you guys, saa hizi ndio tunaona. Ujue tumetoka kwa kusema Kenya inauzwa, sijui ni airport, Adani. Sasa hata mambo ya Adani ilisahaulika. Eh? Ndio hiyo impeachment imekuja. Instead waende wote, Wakenya wamekaa pale kwa street kila siku wanasema Ruto aende. But instead ya Ruto kuenda, Gachagua ndio ameenda. Na hakuna mahali Wakenya walisema Gachagua aende. Wakenya walikuwa wanasema Ruto aende. But sijui hii imekuja aje wakafunika na ikakuja tena Gachagua ndio anatolewa. And I think our nini wa Senate ni kama wamepewa pesa. 'Cause hata ukiangalia wengine hata hawakuwa na evidence, hakuna evidence yoyote ilikuwa pale. Eh? Ni mtu anaongea tu poetry, hata hajui kitu yenye anaongea. Eh? Watu hata hawajafanya research wajue zile mali Gachagua alipata aje. Na yeye mwenyewe kama mtu, guys, achani niwaambie, mi sijaiona mtu mwenye ako frank hivyo. 'Cause Gachagua alisema mpaka ile kuku yenye iko kwake vyenye ameipata. Yani alikuwa very very frank. Eh? 'Cause kama ni watu wengine wangeficha, alikuwa frank kwa kila kitu. Na kama alichukua mali za brother yake vyenye watu wanasema ati alichukua mali za brother yake, hiyo ni mambo ya familia. Waende wastakiane huko na familia yake, 'cause koti iko. Haituhusu sisi kama Wakenya. Eh? Hiyo ni mali yao na ya familia yake. Lakini sasa sisi Wakenya tumeibiwa na hawa wabunge, tumeibiwa na magavana, tumeibiwa na president mwenyewe, na saa hizi sasa wanasema Gachagua tu peke yake aende. It's very very, kwanza inauma. Sisi kama Wakikuyu tunaumwa sana 'cause tulimshika mkono. Kama ni kuenda wanafaa waende wote, lakini si Gachagua tu aende tu peke yake. It's very sad, it's very painful. Hata heri wangeacha tu wamalize, waende tu roho safi. But guys, we are tired. We are tired of this government. Sijui kama mnachoka kama mimi. I'm tired. Ukiangalia uchumi ya Kenya saa hizi, kwenda kununua kitu hivi kwa duka, hata hiyo unga, guys, nakwambia una sweat.
Cause hakuna kitu ya kwanza, hakuna kazi. Na kama umeweka hako kwa biashara kako, ukweli umeweka hiyo biashara yako, lakini unapata kanjo ndio hao, eh? Ile pesa yenye unapata pale, ukipata 1,000, ukienda taxes ni mingi hata kuliko vitu zenye unanunua. Kama ni kuenda, walikuwa wanafaa waende wote. It's very sad and I feel so sad guys, venye tu mmeona hao watu wengine wakilia wenye mnaona kwa mtandao, hivyo ndio roho yangu kama saa hizi nasikia tu ikilia, iko na uchungu cause walikuwa wanafaa waende. Mi kama ni kuenda, wangeenda wote, wangeenda wote, eh? Kenya tutafute president mwingine, hata kama ni president wa Gen Z asimame. Lakini wasikue hapo ati tunaona Ruto ako pale, sijui saa hizi sasa atachukua nani, ha? Na mwenye atachukua si hata yeye atakuja tu kujitajirisha. It's very sad cause hawa wameibia Wakenya wote, si ati ni mtu mmoja, wote. I'm so
Yeah, guys, mumeweza kuona vile ambavyo wamefanyia Rigathi Gachagua na ni uchungu sana. Hata after nini lawyer wa Rigathi Gachagua kukuja na evidence wakaongea, muliona kabisa kabisa hawa watu hata hawakukuwa na ushahidi wowote wa kuimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu ukiangalia vitu zote zenye walimwekelea ilikuwa uongo, ilikuwa uongo. Mnakumbuka hata wakati watu walikuwa wanabomolewa nyumba wakati wa mafuriko, wakati wa El Nino, ghorofa za watu zilibomolewa, na mwenye alikuwa blamed alikuwa Sakaja. Sakaja akiwa kama governor wa Nairobi alikuwa blamed wakiwa na Ruto. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anatafuta vile wanaweza wakafanya, sio lazima wabomolee watu, walikuwa wanataka watafute solution nyingine. Hauwezi bomolea mtu nyumba magorofa kubwa kubwa, unaenda unaziweka chini. Rigathi Gachagua alijaribu sana kuzileta karibu, lakini walienda wakamuwekelea ati ende alitoa order ati magorofa zibomolewe. Na wakati waliona wakili wao ni wale wanoma wataweza kushinda, hata huyo governor alikuwa anafaa kuwa pale, lakini alitoroka Kenya, akatoroka akaenda ng'ambo. Na baada ya lawyer wake Elisha Angonya kutoa ushahidi na kuweza kumulika ule MP wa Makueni kwa kumsingizia Gachagua, huyo jamaa aliulizwa maswali na akashindwa kujibu, na akaambiwa, my friend, ati yeye ni kuimagine, alikuwa na imagine. So alikuwa anaulizwa, unataka president aimpeachiwe kwa sababu ya imagination? Yani kila mtu alishtuka. Mimi nilikuwa nadhani Sifuna wenye wako pale wakina Okiya Omtatah walikuwa pale, nilikuwa nadhani juu ni maseneta wazuri. Wakati maseneta wengine wameboycott Senate, hao walikuwa wamekuja, nikadhani hao watu watapatia Gachagua a fair hearing na waweze kurule in a good way, lakini baada ya manini watu wa nini ma journalist kuhoji Okiya Omtatah, Okiya Omtatah anasema kwa kweli, kusema ukweli, hii kesi ilikuwa inaenda vizuri sana, kwa sababu hata wenye walikuwa wameshtaki Gachagua hawakuwa na evidence. Kwa hivyo hii kesi ilikuwa ina favor nini? Ilikuwa ina favor Gachagua. Lakini kwa hiyo Senate uanga wanatengeneza decision yenye wanafanyanga kutoka nje. Simu huwa inapigwa kutoka nje, na hiyo simu ndio uanga ina determine ni nani mwenye ambaye atakuwa favored. Na wakati Gachagua aligonjeka akaenda hospitalini, akafuatwa na maloya wake, wakauacha maseneta pale wakiwa wamenyamaza. Hao wenyewe ndio walijikaranga na mafuta yao wenyewe. Hiyo ndio kitu walikuwa wanangojea, mistake tu kidogo hivi ni hivyo. Sasa walienda wakaa kwa nini, kwa room, wakasema tusingizie huyu mtu amedharau Senate, wametoroka mpaka na maloya wake, na wenyewe wanasema ati Gachagua ni mgonjwa na hakuwa na makaratasi ya kuonyeshana yana kuanga mgonjwa ni nini. So kutoroka ilikuwa tu ni njia ya kutufanya madharau. Unaona guys, ni nani hawezi akashikwa na mshtuko wa roho? Rigathi Gachagua ako na right zote za kufaint kwa Senate. Ako na right zote za kushikwa na ugonjwa wa heart attack. Kwa sababu ya nini? Ako betrayed na mtu mwenye na ambaye alifanya akachukia akadharau Uhuru Kenyatta, kiongozi wa watu wa mlima, alikuwa amechaguliwa kama kiongozi wa watu wa mlima. Na wakati wa kampeni walimdharau, walimtukana, hakuna majina Uhuru hakuitwa. Mama ya Uhuru aliitwa majina mbaya mbaya sana, wakiitwangwa waizi. So wakikumbuka zile words zenye alikuwa anaongea kwa Uhuru Kenyatta na mwenye alikuwa anajaribu kumfanya akuwe president, amekuwa president na sasa hivi anampiga vita mpaka anataka kumnyang'anya mali yake. Guys, unajua Gachagua sasa hivi hao watu hizo kampuni unaona wamemwekelea, wanataka kumnyang'anya zote na mali yake yote inachukuliwa. Gachagua anataka kukatwa katwa miguu akose mpaka pesa ya campaign, na inamuuma sana kwa sababu sasa hivi hata kuna pesa zake zingine zimefanya nini, zimekuwa freezed. Mumesikia hapa hivi lawyer wake wakisema ya kwamba zile mali yako nazo, zile hoteli sijui yako nazo, hizo ni mali za brother ya Gachagua. Na mumekuwa mkisikia pia Gachagua ako na kesi ya kunyang'anya brother yake mali na akaua mpaka watoto wake wengine mpaka wako prison kwa sababu ya nini? Sababu ya mali. So hiyo ni kesi ya familia. It has nothing to do with Gachagua impeachment. Gachagua impeachment anafaa kuimpeachiwa na makosa yenye amefanya kwa serikali, sio mali yenye alikuwa nayo wakati alikuwa anakuja kwa hii serikali. So ukiangalia kabisa kabisa, unaona kabisa hawa watu wako na nia mbaya, na ukweli ni kwamba watu wa mlima wenye ambao wamewekwa kwa mfuko na President Ruto walikuja wakaitwa na Ruto wakaulizwa, mnataka nimfanyie nini ndio huyu Gachagua aende? Juu mimi nataka Kindiki. Wakasema kama unataka sisi tutoe huyu Gachagua ulete Kindiki, tunaomba utufanyie, utumalizie project zenye zilianzishwa na Uhuru Kenyatta. Na hizo project wakaenda wakakaa chini wakapiga hesabu wakakuta zinakuja around 23 billion. Imagine zile project zenye Uhuru alikuwa ameanzisha kwa mlima. Na kwa sababu Kenya haikuwa na pesa, Uhuru akawaambia hizi pesa itabidi tukope nje. Wakaenda China. Uhuru wakati alienda China akaenda akakopa, juu alikuwa anafaa kukopa 30 billion, lakini akasema ndio ili hizi vitu ziweze kukamilika itabidi niongeze zikuwe 40 billion, badala ya kukopa 30 tukope 40. Alienda na akakopa 40 billion. Lakini sasa kukakuwa na shida on the process. Walikuwa nasema ya kwamba hata kama tutamaliza hizi project tutaziname aje? Si itasemekana ni project za Uhuru. So ikabidi walete Kindiki pale, Kindiki akuwe ana observe hizo project anamalizika, wakisema ni Kindiki amefanya, ni Kindiki amefanya. Hiyo ndio ilikuwa ni mipango, na hiyo ndio kitu ambayo ilifanya sasa hivi hao watu wanataka kufanya nini? Wanataka kuua Gachagua. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen.
Hey, Jackson, hii kitu yani ni stressful. It's so so stressful. And vyenye tu Jackson amesema, sijui kama uwahi kuwa na kakesi, na si kesi hata kubwa, kesi tu kidogo, eh? Unasikianga mwili yote imesweat, unasikia hata huna amani, unasikia hata heli mtu akuje tu na kitu akupepe. Imagine Gachagua ako pale anaangaliwa na Kenya mzima, na si Kenya tu, ujue hata dunia, cause hii news saa hizi haiko tu Kenya tu peke yake. Ukienda Tanzania iko, ukienda Uganda iko, iko all over the world, eh? Watu wamekaa pale wanamwangalia, wanataka kuona venye itaenda. Mbona asifaint? Mbona asipate heart attack? Kwa hivyo walikuwa wanafaa wagoje. And guys, it's so sad. Ile time mtu ako na shida, mnamuongezea shida zingine. Heli tu hata wangeacha apelekwe hospitali alafu iahirishwe, cause you know hakuna kitu yenye haiwezekani, hakuna kitu yenye haiwezekani kwa hii Kenya, inawezekana yote. So ulikuwa unaona wanataka kuuza airport, that means hakuna kitu haiwezekani. Kama airport inaweza uzwa, kuahirisha tuseme ni kesho ndio inaweza leta shida. So guys, it's very sad kwanza kusikia ati saa hizi Gachagua until now ako hospitali na watu wenye wanaenda pale kumuona wanaenda wanaambiwa hapana, hamtaingia. Ha? So hata guys, hatuwezi jua kama maybe serikali iko behind this, maybe wako pale, wako karibu na yeye, hatuwezi jua. So let's pray for him, tumuombe, na wale watu wa mlima wenye mliimpeach Gachagua, guys, mtakuja kukumbuka, mtakuja kukumbuka, cause hii si kusema hii ndio mwisho ya Kenya. Tunaenda safari, na mtakuja kukumbuka, eh? Tutalia hii miaka yenye imebaki na hakuna mtu mwenye ataweza kutusaidia. Na like okay, tulipeana tu hivyo tukiona, tukapeana, tukasema acha ichukuliwe. Sasa sijui itakuja lini tena kurudi kwetu, sijui itakuja lini, kwa saa hizi inakaa Ruto asaji amejipanga tayari, unaona. Sasa yeye ndio serikali iko kwa mikono yake saa hizi. Saa hizi hatuwezi sema Wakenya, si mli Gen Z walienda pale kila siku wanaenda wanasema hatumtaki, hatumtaki. Si huko ako iko kwa mikono, serikali iko kwa mikono yake. Hata msweti haga ama msweti nini, serikali iko kwa mikono ya Ruto, eh? Sasa yeye ndio anaidrive hivi, eh? Yeye sasa ndio anajua the next president ni nani. Venye tu kulikuwa kunasema kura zinaibiwa, sasa yeye ndio anajua ni nani zitaibiwa kwa nani, hiyo kiti itashikiliwa na nani, cause iko kwa mikono yake. So watu wa Central, it's the high time tufikirie, tukuwe na akili tufikirie, si watu tu wa Central. Najua hii Kenya tuseme like okay, tunaongea mambo tu ya Central, lakini saa hizi angalia uchumi, kila mtu analia. Mimi niko Mombasa, nimetoka Central huku, si kusema watu hawalii, watu wako na mashida sana, eh? Maisha iko juu, life iko juu sana. Hata heli kwetu kule Central watu wanapanda kila kitu, eh? Maisha, life it's very very hard out here. So achani tuombe Mungu. Mi naomba tu kama ni kuenda hata huyu mtu tu anini ajue tu venye tutafanya huyu Ruto pia yeye atoke. Tuone kama hii Kenya yetu itachange. Itakuja mtu mwenye ako na huruma tu kiasi, huruma ya watu. Kwa zinasemanga okay, kujenga utajenga. Jackson, kujenga utajenga, sikatai utajenga, lakini utajenga watu wakiwa tubo hazina kitu. Watu wanaanzanga kujenga kutoka chini. Kama ni hizo biashara, kwanza to make sure hizo biashara zinatengenezwa vizuri. Ule mama boga hanyanyaswi. Kwa saa hizi unapata ule mama boga hata amelipa license, lakini kajua anakuja anamtafutia tu makosa tunatoshana hivi, ndio huwa anachukuliwa. Hata hafikishwi mahali anafaa afikishwe, ati afikishwe kule mahali anaenda kustakiwa, anapelekangwa. Mkifika hapo unaambiwa toa dhao 2 ama tukufikishe mbele. Unasema mi niko na 1500. Saa hizo hata ni kukopa, cause at the end of the day hata huwezi make profit ya 500 cause uchumi iko juu. So it's very very sad guys. Mi nalia tu, Mungu tu atusikie. It's sad out here.
Ya, alafu pia Wakikuyu pia ama watu wa mlima, tafadhali mkiambiwangwa kitu ni vizuri pia saa zingine mnasikia, because ukiangalia wakati wa 2007 watu Kikuyu waliuliwa sana huko Kalenjin, wenye walikuwa wamenunua mashamba huko nini, walichinjwa, wakauliwa, wakabakwa, wengine mpaka wakachomwa kwa kanisa mahali walikuwa natorokea. Unajua wakati huo wa election violence, wakati huo hakukuwa na magari kwa barabara, mawe, matairi zilikuwa zimejazwa kwa highway, so hakuna vile wangepanda mabasi ati wakuja Nairobi juu ukiangalia kila mahali kulikuwa kuna kubaya, gari ikipita hapo walikuwa wanapora. Kwa hivyo kitu ambacho chenye watu wa mlima walifanya, walichomewa watu wao kwa kanisa, na wakati kesi ilienda Hague iliingiza Uhuru Kenyatta kwa shida, na wakati Uhuru Kenyatta alitoka, sababu ya sympathy, watu waliamua kuwachagua, na kesi ikaendelea ikaendelea. Witness wenye waliona venye watu waliuliwa, wengine waliuliwa, wengine walihongwa, na hiyo kesi ikatupiliwa mbali kwa sababu ya kukosa ushahidi. Sasa hivi angalia, wakati Ruto alikuwa analia wakati wa Uhuru, alikuwa analia na alikuwa analia kwa makanisa. Na ukiangalia vile sasa hivi ana treat Rigathi Gachagua, anamtreat ni kama mtu wa devil worshipper. Ukiangalia Ruto vile ana treat Gachagua, anamtreat kama venye mtu wa devil worshipper anaweza treat mwenzake bila huruma, kwa sababu mtu wa kanisa, mke wa Ruto Ni prophetess, anaomba mpaka maji inabadilika, maji ya sewage inabadilika. Mke wa Rigathi Gachagua pia vile vile ni prophetess, ako na kanisa kubwa na iko na branches mingi sana Kenya. Mackenzie aliwaambia kitawaramba, hamkusikia. Sasa hivi Mackenzie anafurahia, anasema niliwaambia kitawaramba na hamkusikia. Sasa hivi mnaona vile kinawaramba. Mackenzie ndiye anasema sasa hivi. Anafurahia sana. Juu aliona this thing. Anajua hawa watu, hawa politician alikuwa anaua watu. Kwa sababu mapolitician walikuwa wanaua watu, wanamletea anazika, ndio ili waweze kutengeneza dawa ya kukaa madarakani milele na milele. Lakini wakati kiliumana walimgeuka na akasema kitawaramba. That's why unaona mpaka sasa hivi huyu jamaa hajawahi fungwa, na despite evidence kukua venye alikuwa anaua watu, bado hako sawa, anakula na ananyweshwa. Na siku moja utakuja kuambiwa ati alitoroka na hajulikani kule alienda. Kwa hivyo this is the right time guys, mnafaa mkae mkijua ya kwamba Rigathi aliomba Uhuru msamaha, na aliomba pia President Ruto msamaha one week before we impeach. Ile Sunday ilisha, aliomba msamaha, alienda kwa kanisa. Bibi yake akamwambia, my husband, I have known you to be a good husband. I want you guys to solve your misunderstanding between you and the president. Because nyinyi ni watu mmeokoka. Si vizuri madunia mataifa zinaona mkipigana vita. Na Gachagua akasikia na akaenda na akasimama kwa podium akaomba ma MP msamaha, akaomba ma MP, magavana, aliomba kila mtu msamaha, mpaka bibi yake, mpaka wa Kenya, akawaambia mnisamee. I am ready to change. Kama kuna mahali nilikosea, I am ready to change. Lakini hawa watu hawakusikia kwa sababu hawana roho ya binadamu, hawana roho ya utu, hawakutaka kumsikiza kwa sababu hawamtaki. Hawataki kumsamaha, wanataka aende. Na makosa yenye amefanya ndio afukuzwe, hatuoni. Huyu ni mtu ali make sure, my friend, umekuwa president. Na sasa hivi wewe ni president. Wakati una enjoy privileges za kuwa president, unaenda ng'ambo, venye unataka. Kwa wiki unaweza hata enda country mbili. Tangu uingie kwa madaraka umeenda karibu almost 200 countries. Na pesa ya serikali, na hiyo pesa yote ukipiga hesabu ni billions of money. Wakati mwenzako pia anatamani hizo privilege, anajaribu kuambia hata wewe pia umfanyie mpango aendange, utaki, unaamua kumimpeach kwa sababu ana demand sana. Ni ungwana kweli? Nauliza. Leo ni Gachagua, kesho ni nani? Wakikuyu hawawezi andamana, wanatamani kuandamana lakini wawezi, hawana ujuzi wa kuandamana. Wamenyamaza tu wakati mwenzao wanapigwa vita. Wajaluo na Waluhya wangekuwa hapa, wangekuwa wanaandamana saa hii. Lakini sasa hivi Raila ako kwa kiti amekalia. Ule shetani, unaona, unasikia Gachagua hakuna vile anaweza fanya kwa sababu hapendi Raila Odinga with a passion, ampendi. Yani kama kuna mtu Raila Rigathi Gachagua wanachukia ni Raila. But hawajawahi jua kwamba hawa watu ndio wenye nchi. Sasa hivi angalia, Ruto ameamua kudeal mpaka na Moi. Moi sasa hivi my friend, unasikia ako na kesi sasa hivi ya shamba ya huko Eldoret, hiyo huko hivyo Moi huko hiyo shamba ni wapi iko inaitwa nini huko Nakuru na huko hivyo, hiyo shamba kubwa inakuanga huko eka sijui 200 ama ni elfu ngapi. Hiyo shamba ina worth 1.5 billion. Just imagine. Wameamua kuichukua, wanataka hiyo shamba, wanasema hiyo shamba iliibiwa, wanaitaka. Just imagine. Hata hizi za Uhuru pia wanazitaka. Na hawa ma MP na hawa maseneta na hawa magavana wamepromisiwa kukaa kwa madaraka zaidi ya miaka 30. Wameambiwa tutakuwa tunatoka tunarudi, tunatoka tunarudi. Sasa hivi sisi tuko ndio kwa power, tuko na pesa, tutakuwa tunaongezea watu tax, tuna save pesa mingi, tunahonga watu, tunahonga vijana, watu wa pikipiki tunawapea pesa. Wanaiba kura, wanachunga kura mpaka tena tunarudi tena. Hawa watu wamepromise. Hata huyu Raila sasa hivi Kenya hakuna opposition. Opposition my friend itakuwa kwa serikali for the next 30 years. Mpaka hiyo huyu Adani hata atamaliza na hata arudie. Sisi hata tujui kama tutakuwa uhai. Haja yao ni wauze nchi wapeleke pesa ng'ambo kuinvest. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Mimi sina mengi, ni hayo machache. Ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo.
Ili tujue pia mna maoni gani kuhusiana na hili swala la Gachagua kukuwa impeached. Unaona? Na unapofanya hivyo tafadhali consider pia to subscribe to TNC Kenya YouTube channel na pia usubscribe pia kwa Jackson 254 TV kama ni mara yako ya kwanza. Unaona? Wacha tukutane kwa comment section, tujadiliane na najua Mungu atatubariki. Hatusemi Gachagua ni mzuri, lakini kuimpeachiwa na mtu wake wa karibu, that is not right. Weka Uhuru Kenyatta hapa, weka Ruto hapa, waweke kwa ratili. Ni nani mnyama? Ni nani ako na unyama? Uhuru alisema tu vizuri na mdomo yake na akasema, mimi wakati nilichaguliwa na Uhuru Kenyatta, sorry, na Ruto, nilinotice Ruto yeye alikuwa pale na intention ya kuiba, kujitajirisha. So nikaona mtu kama huyo, by the time tunaenda miaka 10, nchi atakuwa amemaliza, na ndio kwa maana akaamua kumdrop. Hakuwa anataka ashirikie ama nini ama nini. Ndio kwa maana akashikana na Raila Odinga wafanye kazi, na walifanya kazi. Mliona maendeleo yenye walifanya. Ruto miaka 5 alikuwa na campaign, hakuwahi fanya kazi na hakuwahi kuwa interfered with. Bills zake alikuwa analipwa, mshahara wake alikuwa analipwa, kila kitu alikuwa anapewa. Hakuwahi pigwa vita. Lakini sasa hivi unaona Rigathi Gachagua amepigwa vita na mali yake pia imeweza inataka kuchukuliwa. Ni uchungu sana hata kama ni wewe. Sasa hivi Gachagua, msishangae kuona hata Gachagua sasa hivi amekufa. Na Uhuru yeye alisema yeye mambo ya siasa yeye hataki. Kwa sababu sasa hivi Uhuru tangu a hand over ukombozi, retirement benefit zake halipwangwi, pesa zenye anafaa kulipwa za retirement hakupewa, wafanyakazi wake hawalipwi. Kama anafanyiwa hizi vitu na unaona haongeangi, amenyamaza, je, akiongea watafanyiwa nini? So ni uchungu sana guys. So please leave your comment. Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye.